Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwa hivyo tumepata maneno mawili ambayo yapo katika hichi kichwa cha hotuba yetu ya leo. Jambo la kwanza, ndugu Waislamu, as-sunna. As-sunna lughatan at-tariq. Sunna kilugha ni njia nzuri au mbaya, mwendo, njia ikiwa barabara, njia ikiwa nzuri au mbaya, njia unaongeza neno njia nzuri au njia mbaya. As-sunna lugha, maneno ya Kiarabu yana maana ya kilugha na maana ya kisheria. Wa shar'an as-sunna ma nuqila an nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrar. Ama sunna kisheria ni yale yaliyonukuliwa kutoka kwa Mtume kimaneno au kivitendo au jambo kutendeka Mtume yuko akageuka mtu akageuka sunna ya makasa na sana alilao baada sababu ya sunna alikuwa sunna mfano na watu wenye mstari mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anawahutubiia wote bayani wafupi maana ya tamko asuna kilugha na kisheria. Tunahama tunakuja kwa maana ya neno albid'a. Albid'a kwa neno ibtadaa, ibtadaa lughatan ahdath, alizua. Bid'a ni kuleta jambo jipya halikukutwa. Akaeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kuhusu mtume amwambie jamaa zake, wama kuntu bid'an min ar-rusul, wala mimi sio mzushi, maana ndio mtume wa kwanza. Walitangulia mitume waliokuwa kabla yangu. Kaja katika majina ya Mwenyezi Mungu, badiu samawati wal ardi, yeye ndio alianzisha mbingu na ardhi, zilikuwa hakuna akazizua. Allahu akbar. Baada ya taarifu ndogo ya maana ya sunna na bid'a, tunazileta baadhi ya dalili ndani ya Qur'ani zinetuamrisha kushikamana na sunna, manake na zinatukataza kuacha sunna. Kinyume cha sunna ni bid'a. Pako sunna kama nilivyokuelezea, tukana ile taarifi, ziko sunnatul amali wa sunnat fi'li. Kuna sunna za mtume, mwendo wa mtume kivitendo na mwendo wa mtume kimaneno.
Tayib, yaqulu azza wa jalla fi muhkami tanzilihi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika ta'wilu dhalika khair wa ahsanu ta'wila. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu. Toa ya Mwenyezi Mungu ni wajibu. Anasema na mtiini mtume. Mwenyezi Mungu amrishi ila haki, hawezi kuamrisha batili. Kwa hivyo ni wajibu kumtii bila kuesua wala kupembua. Toa ya Mwenyezi Mungu ni wajibu. Mtiini mtume, na toa ya mtume ni moja kwa moja. Hakuna maneno ya mtume ya kuchagua na yengine, kwa sababu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki maneno ya matamanivu ya nafsi yake, maneno yake yote ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amechunga akili yake, akachunga macho yake, akachunga masikio yake, viungo vya mtume vyote Mungu amevichunga, vina assurance. Haya yote Qur'an imetueleza. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alaziz alhamid. Subhana. Na aya zingine nyingi za Qur'an. Mwenyezi Mungu anaapia nyota zinapokucha, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea huyo jamaa yenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatamki upuuzi. Wama yantiqu anil hawa, wala hatamki maneno ya matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa maneno yake isipokuwa ni ufunuo anafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akenda pale mtola aya zingine, mazagha albasaru wa matagha, macho yake hayakwenda pembeni mwake hata isipokuwa macho Mungu ameyahifadhi, ameyachunga, masikio yake, mtu viungo vyake vyote vimechungwa, na maneno yake hatamki ila ufunuo utokao kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kupitia njia ya Jibril. Kwa hivyo toa ya mtume ni lazima. Man yutii rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume kamtii Mwenyezi Mungu. Ye mwenyewe mtume akasema, waman aswani faqad asa Allah, yule ataniasi mimi amemwasi Mwenyezi Mungu. Akaongeza mtume katika hii hadithi, Waislamu wengi maskini hawasomi dini ila siku ya Ijumaa, tena sehemu chache, wanakimbia maradhi yameshaharibu nyoyo zao. Waislamu ambaye mnawasikia enyi Waislamu mlioko msikitini, hawawatii viongozi ambaye hawaamrishi maasi, wamemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi ndio maana wapate kheri, wanawaasi viongozi. Kumwasi kiongozi mzuri ni katika kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man ataa al-amira faqad ataani, Yule atemwasi kiongozi amenitii mimi. Waqad aswa al-amira, na atemwasi kiongozi hajamwamrisha maasi, faqad aswani, ameniasi mimi Mtume. Wa man aswani, na ateniasi mimi Mtume, faqad aswa Allah, amemwasi Mwenyezi Mungu. Enyi Waislamu modere, kuna mtu ambaye Waislamu modere hakuna, maskini. Wacha Waislamu modere, hata mashehe modere wako. Wacha Waislamu wa kawaida, hao ndio wengi. Amkuona ya kusherehekea bonane, amkusikia hutuba. Ni Waislamu gani hao? Sio modere. Wala taqif ma laysa laka bihi ilm, wala usisimami kutoa fatwa yale una ujuzi naye. Nimesoma Kifaransa mimi, hakuna Muislamu modere. Umesoma Kifaransa cha wapi we? Kifaransa ndio Qur'ani umesoma. Tayib, enyi Waislamu, tuna mabalaa kuwaasi viongozi wazuri na kuwakashifu. Mtume anasema kuwaasi viongozi wazuri ni moja katika alama za Kiyama. Alama ndogo ndogo ni kuelezeni za Kiyama, moja ni hiyo maamumba mbumbumbu, kuwaasi viongozi. Anakuja mtu surati al-Fatiha hawezi kuisoma akaiongoza, anatayarisha kundi la mapinduzi amuondoe Imamu Hafidhul Quran. Kaifa anta taumu nas, wewe utawaswalisha watu na wewe swala yako mwenyewe huwezi kuiswalisha. Ni maajabu shekhe, na kuona baadhi ya orodha wanaletea liste eti hawa ndio wanajibu zatiti waupindue msikiti wa Ijumaa. Hii ni balaa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki imeshadhihirika Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema jaa alhaqu wa zahaqa albatila innal batila kana zahuqa. Haki imekwisha kuja na batili itatoweka, na batili ni yenye kutoweka tu. Alaljamaa, kama tulivyokuelezea na watu wengine ambao wenye kuswalia Ijumaa hapa, tunakuomba muongeze nguvu yenu. Mmeona tu tangu muda wa siku 15 na mwezi mmoja bati zenyewe zimeuzikana. Mungu anataka kudhihirisha haki na afiche ile propaganda ya watu wabaya wanajificha na majani ya karanga ili wazipokonye pesa msikiti usimaliziki. Wakaenda wakamfike Sheikh Yusuf aibu kwamba anakula pesa ya msikiti. Na Waislamu wajinga wajinga wako hapa wengi, wapenda mapesa, hawafanyi utafiti. Pesa yeye anazila aje, anazitoa wapi? Ni mwizi? Mimi ni Katarina nabomoa tangu miaka 35 siwegagi pesa. Sasa pesa za msikiti nitazila vipi? Ili swala kwa nini amwaulizi? Na mimi nimeweka mlango wa biro wazi, kwa nini hamji kuniuliza? Ni watu fulani wanawafunikeni ili wao wamalize hela ya msikiti yote. Ukweli unaanza kuonekana. Man ataa al-amira, Mtume ndio anasema hadithi sahih, mwenye kumtii kiongozi. Mabaraza ya ludo na kahwa, ndio mnachafua na chuoni wazuri. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, haya ndio anawapata Waislamu wengi Buyenzi tanabahini, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Hii ni hadithi al-Qudusi, mwenye kumpiga vita mpenzi wangu ni Mwenyezi Mungu namtangazia vita. Hadithi tutasoma jioni, hadithi ndefu, na ndio maana watu wengi wana matatizo leo kwa sababu wanafungua vita baina yao wao na Mwenyezi Mungu na hawatoweza. Kila nikisikia kelele mjini, Sheikh unakula pesa we, wakuja kuniambia we achana, sisi tutajuana nao. Kumbe wao ndio wako wanatoboa sefuria, wao ndio wanapeleka hizi habari, na wanaepelekewa ni mbumbumbu, hawafanyi utafiti. Sasa uongo mzuri mzulie maiti. Nishatangaza kwenye ile Jumaa na nitatangaza tena, yoyote akisikia habari za uongo Za baadhi ya watu wa ndani aje anione, na wapokeaga watu saa zozote kwenye biro yangu. Nakanusha hilo jambo. Waislamu niliwalaumu kwa sababu wanasikia na wananiona na wanazungumzaga na mimi na maswala zao kule kwenye ofisi, hawanidokezee hilo jambo. Ndugu yetu mmoja ndo aliniambia, bwana wewe usipigi kelele, watu wao karibu yako ndo anatoa habari. Nikamwambia kawaulize suala, sasa hizo pesa nazitoa wapi? Mimi ndio naziweka. Sasa nitaziba aje mimi siziweki? Sasa nakuelezeni wazi, roho za watu zinawauma ziwaume, lakini hiyo ndiyo haki. Haki haifichamaki. Sasa inaanza sarakasi kutafuta wabandi wote wa mjini, mashia, watu wa kupinda waje kuvuruga hii juhudi, kwa sababu Mungu akisaidia Uislamu kenda hivi. Kama siku mlinisikia, mnaona kama kuna mabadiliko fulani mapato ya msikiti hivi sasa, na harakati za msikiti kuna mabadiliko makubwa, na itaendelea hivi hivi insha Allah baada ya siku 10, na kwa idini kununua mabati yangine 14 au 10 na ngapi, baada ya siku 10, hapana mwezi. Man ataa amiran faqad ataani, Mtume anasema atemtii kiongozi amenitii mimi. Riwaya nyingine, man aswa amiran shibra, yule atemwasi kiongozi akumamrisha maasi shibri moja. Shibri moja ni kipimo kutoka hapa hadi hapa. Kisha Mtume anasema famata mata maitatal jahiliya, huyo mtu akifa anakufa kifo cha ujingani, jahiliya. Sababu watu wa ujingani walikuwa wakiona aibu kuwa chini ya toa ya kiongozi. Leo kuna watu wanaona aibu toa ya kiongozi. Ndugu yangu mmoja amenukulia habari nzuri, aliswali pale akamwona mtu anajigonga kwenye mlango. Mimi natoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, kugeuza salamu ya pili kule, eti mimi simuoni. Wewe nisikuoni wewe mbumbumbu, mimi nitaona ajabu gani? Nimeswalisha Waarabu itakuwa wewe maamuma, Suratul Fatiha hujui. Akatoka nje, kutoka haraka haraka achukue viatu akajigonga kumlango, akamwambia hao achana nao, msio unaambia habari zao. Kama amejigonga, Mungu amemuonesha jaza au malipo ya uovu wake. Mimi nitamwona yeye nishtuke, sio hafidhul Qur'ani, hata juzu la ama alijui. Sasa mimi nitaona nini? Kikulacho kiko nguoni mwako. Hii ni hadithi ya Mtume, ndugu zangu Waislamu, iko chini ya ile aya nimekusomeeni. Toa ya Mtume ni moja kwa moja. Ama alipofikia Mwenyezi Mungu kwenye toa ya kiongozi akaondoa neno wa atiu, akasema wa ulil amri minkum, na viongozi miongoni mwenu. Toa ya kiongozi ina shuruti, haijuzu kumtii kiongozi ila kama hakuamrisha maasi, kwa sababu kiongozi anaweza kufuata matamanio ya nafsi yake. Ndio Mungu akasema wa ulil amri, akusema wa atiu ulil amri. Watu wengi wanapofasiri aya hawapambanui sehemu mpaka wamefika kuwapachika viongozi humu wasiokuwemo. Aya hii haiwahusu kwa sababu ya kutoielewa. Kiongozi mwenyewe mwenye kuongoza watu kwa aya na hadithi hatiiwi ila akiamrisha haki. La ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kutii kiumbe katika maasi ya kumuasi muumbaji. Kiongozi akiamrisha maasi, la sam'i wala taa, hakuna kumsikia wala kumtii. Sasa inakuja makani shahid, fasi ya ushahidi. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkizozana katika jambo, mkitafautiana, Farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Jambo hilo lirejesheni kwa Mungu na kwa mtume. Wakasema ulama wa tafsiri kwamba raddul mas'ala ila Allahi ay ila kitabillah wa ila rasul ay ila sunna. Mas'ala kuirejesha kwa Mungu ni kuirejesha kwenye kitabu Qur'ani, na mas'ala kuirejesha kwa mtume ni kuipeleka mtume yuhai, na baada ya mtume kufa kuipeleka kwenye sunna za mtume, mafunzo ya mtume. Alihusiaje mtume kabla ya kufa kuhusu watu kushikamana na kitabu na watu kushikamana na mwendo wa mtume, rehma na amani zimwendee mtume. Allahu akbar. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, dini huharibika, dini huchafuka, dini unajisika kwa wafasi wake kuinajisi na kuichafua kama anavyofanya. Ama dini ya Mwenyezi Mungu ni safi. Watu wowote wenye kuongeza katika dini ya Allah waelewe kwamba wajiandae na vita ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allah alislam, dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aya Waislamu za kushikamana na kitabu na sunna ni nyingi, nitapurua baadhi ya aya chache, alafu nije katika dalili za hadithi zinaamrisha watu kushikamana na kitabu na sunna na zinakataza watu kushikamana na mambo yaliyozushwa katika dini. Sikilizeni aya ya pili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo aya imo katika surati Nisa, naleta ingine ya surati Nisa. Fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kuna aya amezifungua kwa viapo. Fala wa rabbik, na apa kwa jina la Mola wako ewe Mtume Muhammad, rehma na amani zikwende. La yu'minuna, hawawezi kuwa Waislamu wameamini imani kamili, hatta yuhakimuk, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale walitofautiana baina yao. Hawezi kuwa mwaminifu wa hakika kama hajamfanya mtume ndio hakimu wake katika tofauti zake, yeye na jirani yake, yeye na mke wake, yeye na nduguye, yeye na baba yake, yoyote yule ambaye patetokea mushajara baina yao, lazima amfanye mtume ndio hakimu wake, ahukumiwe na mtume. Baada ya mtume hayuko, ahukumiwe na Qur'ani na Sunna. Kuna watu wanasema twende tukahukumiwe, anakubali kuja kuhukumiwa, lakini akihukumiwa anasema hiyo hukumu mimi siridhi. Huyo pia hajaamini. Mpaka yote aya imetaja yote asifike nayo. Tayib, kwanza akubali kwenda kuhukumiwa na kitabu, kwa sababu kuna watu wenyewe akubali kama akiwa katika kosa kitabu kimhukumu. Wayakuluna amanna billahi wa birrasul wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa hum mu'ridun. Ukiwaambia wanasema tumemwamini Mungu na mtume. Ukimwambia sasa kama unaamini Mungu, nenda sasa tukahukumiwe kwa shekhe, Kundi miongoni mwao linakengeuka. Kuna watu ndugu Waislamu hawakubali kuja kuhukumiwa na kitabu na sunna mpaka wao wawe ndio wenye haki. Wa in yakun lahumul haq ya'tu ilayhi mudh'inin, wakiwa wao ndio wana haki wanakuja wananyenyekea. Fi qulubi maradun am irtabu, je, wao kufanya hivyo ndani ya roho zao mna maradhi ya unafiki na ukafiri, au wanashaka na Mwenyezi Mungu atawadhulumu? Ona vile Qur'ani inawaeleza. Na hapa kwa jina la Mola wako hawezi kuwa wameamini imani iliyokuwa kamili mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao katika yale walitofautiana kwayo. Kisha la pili, shuruti ya pili, wasipati uzito kwa ile hukumu ambayo utaipitisha wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, uzito mimma qadaita, kwa yale ambayo ulioyahukumu. Shuruti ya pili. Hizo mbili hazitoshi. Ya tatu, wayusallimu taslima, na wasallim amri, msalimo, wakunjue vifua vyao viwe pana, watii na wakubali medam ni hukumu ya Mungu, hata ikiwa nzito kwao. Leo kuna Waislamu hakubali uamuzi ila ukiwa na maslahi kwake na manufaa. Kama ukiwa una maslahi kwake haukubali, huyo sio mwaminifu. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuisome aya ya tatu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah wa dhakara Allaha kathira. Mwenyezi Mungu amefungua aya kila mara wanakuashirieni kwa lamu ya kuapia na hurufu ya kuhakikisha itumia kwenye fi'lu madhi qad, laqad kana, kana fi'lu madhi, qad imeingia kwenye kana, alafu qad ina hurufu lamu alqasam wa taukid, lamu ya kuapia na kukazia. Wallahi, hakika mlikuwa nayo mwigio na kielelezo chema kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Uswatun, kielelezo, mwigizo, kudwa, sio kielelezo cha ovyo, kielelezo kizuri, lakini sio kwa watu wote. Liman kana yarju Allah, kwa yule anayetarajia kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatarajia siku ya mwisho kwamba ipo, viumbe watahesabiwa na walipe kwa yale waliyatenda, yakiwa kheri au yakiwa shari. Wa dhakara Allah, na akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hao wanajua kwamba uko mwigio mwema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ye mwenyewe anaeleza Mtume vile Mungu alivyomkamilisha, buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukamilisha tabia nzuri. Tunakuja kwenye aya inekataza kumkhalifu mtume katika yale aliyoyatenda na akayafundisha, kama Waislamu wengi. Hebu isikilizeni aya. Tunarudi katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu katika hii aya ametumia swigha au mtindo wa kuokopesha na kuwatahadharisha watu na kuonesha hatari iliyoko kwenda kinyume na kumuasi mtume wa Mungu. Subhanallah.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqi rasul, na atakwenda kinyume akampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu kwamba huyu ndio uongofu wa Mtume, hivi ndio Mtume alivyofanya, kisha bainikiwa akasema, ah, mimi sifanyi hivyo, mimi nitafanya hivi, hapo mna upungufu, haya yangu ndio yamekamilika kuliko hayo ya Mtume. Baada ya kubainikia na uongofu huda, wayattabi'u ghaira sabili lmuminin, na akaifata njia isiyokuwa ya waumini, akaifata njia isiyokuwa ya waaminifu. Nuwallihi ma tawalla, mtu huyo tutamwelekeza kule alikoelekea. Lakini waqul lhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, sema haki itokayo kwa Mola wenu, mwenye kutaka aamini na mwenye kutaka akufuru. Imani na malipo na ukafiri na malipo. Wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akaifuata njia isiyokuwa ya waaminifu. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule kule alikoelekea. Lakini sio mwisho wake, wanuslihi jahannam, na tutamfikisha tumwingize katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ubaya ulioje kufikia katika moto wa jahannam. Enyi ndugu Waislamu, bado Mtume yuhai alikasirika sana kuona watu hawakuzua katika dini, bali sunna waliziongeza. Wanachukua sunna ya Mtume wanaizidisha, wanaipanua. Mtume akawakemea hatari. Sasa leo ya Rasulullah, kuna watu wamezizua sunna mpya, sio kuongeza, wanaileta bidaa yao mwanzo mpaka mwisho, haina asili. Hawa watu siku ya Kiyama utawakataa vipi ya Rasulullah? Kama uliwakemea watu wanaichukua sunna yako yenyewe iko hapa, alafu wanaiongeza wanairepeza, ukawakemea we mwenyewe bado uhai. Leo kuna watu wameanzisha bidaa yao haina asili kutoka kwako. Hawa watu wajitahadhari, wallahi, na adhabu ya Allah. Hii hadithi ni hadithun sahih, yo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, na Imam Nawawi ambaye ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi rahimahullah. Na Imam Shafi ni shekhe alikemea bid'a sana, alafu leo kuna watu wanajiita Mashafii na wao ndio wazushi wa bid'a. Imam Shafi siku ya Kiyama atawakataa. Allahu akbar. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni muttafaqun alayhi. Jaa thalathatu rahtin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallam falamma ukhbiru kaannahum taqaluha qalu aina nahnu wan nabii sallallahu alayhi wasallam, wa fi riwaya aina nahnu wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Faqala ahaduhuma amma ana fa usalli al-layla abadan lan arquda, wa qala al-akhar amma ana Fa asumu dahr wala uftir. Qala thalith: amma ana a'tazilu an-nisaa falan atazawwaj. Falamma sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anhum fastad'ahum faqala lahum: antum alladhina qultum kadha wa kadha? Qalu na'am ya Rasulullah, lam naqsud illa alkhair. Faqala sallallahu alayhi wasallam: fa amma ana wallahi akhshakum lillah wa atqakum lah, walakin asum wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju an-nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Anasema mkewe Mtume kwamba walikuja watu watatu nyumbani kwa Mtume, rehma na amani zimwende, wakawajia wakeze Mtume. Shabaha yao Waislamu wanakuja kuuliza kuhusu ibada ya Mtume. Walipoambiwa ibada ya Mtume kwamba huwa anafunga bedha, anaswali witri sehemu ya mwisho ya usiku, baadhi ya siku anakula mchana na sehemu ya usiku analala, na ana wake zake, kiwiliwili kina haki, wake wana haki na Mungu ana haki yake, anakipa kila kitu haki yake, hachukui haki ya hichi akipe hichi, bali anampa Mungu haki yake kuswali usiku, na haki ya wanawake anawatekelezea wake zake haja zao. Hivi ndio ilivyokuwa Mtume, na kiwiliwili anakitekelezea haki yake. Wakasema, mbona hizo ibada ni ndogo, kufunga kila mwezi siku tatu, kuswali sehemu ya usiku, kwa wanawake. Sisi Mtume Mungu amesamehe madhambi yake aliyotangulia na madhambi yake yajayo baadaye, sisi tutafanya zaidi kuliko Mtume. Akasema umoja kwamba wakajipanga sasa, ama mimi usiku mzima nitakesha, niko ruhubani na swali, silali, nifanye zaidi kuliko Mtume. Mtume amesema katika ile hadithi nimekusomeni, ana usalli laila wa arqud, ninaswali usiku na ninalala. Si ndio Mtume alikuwa akifanya hiyo? Ni sunna kuswali. Huyu akasema yeye ataswali bila kulala, ameongeza hatolala, lakini kuswali usiku kuna dalili kutoka kwa Mtume. Na huyu anasema ataswali usiku mzima alali, ameongeza. Wa pili akasema mimi nitafunga mwaka mzima sili mchana. Tumekuwa anafunga kila mwezi, imethibiti anafunga siku tatu. Huyu anasema yeye hafungi. Tayib. Watatu akasema yeye haoi wanawake, kazi yake yeye ni ibada tu, hatooa. Padri. Mtume akaapa kwamba wallahi mimi namcha Mwenyezi Mungu na namuogopa Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Allahu Akbar. Lakini ninafunga baadhi ya siku na ninalala, nakula mchana baadhi ya siku, na swali usiku na ninalala, na pia nina wake nyumbani kwangu, nimeoa mimi mtume wa Mungu, na mimi ndio mcha Mungu kuliko nyinyi, na muogopa Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Neno la mtume anatahadharisha, tazameni mwisho wa hadithi, faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule atayekwenda kinyume na sunna zangu si pamoja na mimi. Enyi Waislamu, miaka mingi tunahutubu, huwa tunasikitika vitendo vyenu. Mtume anasema man takallama wal imamu yakhutubu faqad lagha wa man qala lahu ansit fala jumaa. Mnaweza kuswali Jumaa Waislamu kama vile mapunda mjini mnafanya nini? Kamathali lhimar. Haijuzu watu kuzungumza khatibu yuko anahutubu.
Hata kuamrisha mema haijuzu. Mnakuja kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu au shari? Watu wanatoa wanenoa masauti, niko na mikrofoni, masauti yanapita mikrofoni ya imamu. Aina nahnu? Hii hali tumekutubiwa siku nyingi na hutuba za wanavioni. Tutaondoka katika hili jiza siku gani? Umri uko unakwenda, haturudi nyuma Waislamu. Akija mgeni atatucheka kwa miaka ambayo tumeingiliwa na mashekhe. Unakubali uje? Mtume anasema kwamba man takallama al-imamu yakhutub kamathali al-himar, mwenye kuzungumza imamu yuko anahutubu ni kama punda. Punda kubeba vitabu, anasikia uzito wa vitabu lakini ambukii kitu. Na wewe unabeba uzito wa Ijumaa, kunawa, kutawadha, kuikaa, kusinzia, ule uzito unaambukia bure tu, hautaki thawabu za Ijumaa. Turudie kwa katazeni kuzungumza, imamu yuko anahutubu kama ndio tunaanza hutuba za mwanzo. Zaidi ya miaka 35 tuko uwanjani tuna hutubu, miaka ya hutuba. Na enyi ndugu Waislamu, kama ikiwa Mtume katika hii hadithi kawakemea na kusema hawatokuwa na mtume, watu waliongeza wakakuza vitendo vya mtume vina ushahidi wa hadithi. Leo hawa ulimwenguni wamekuza, wamezua kitendo kipya akina asili katika dini. Leo tarehe 12 usiku wa jana, ihtifalu bimaulidi nabawi sallallahu alaihi wasallam, kusherekea uzao wa mtume, rehma na amani zimwendee mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, muhula wa utume wa mtume ameishi miaka 23 yuko mtume, na ndio muda Qur'ani iliteremka. Hata siku moja mtume sallallahu alaihi wasallama hakusema enyi maswahaba, njooni leo ndio nilizaliwa, kumbukeni uzao wangu. Hii bid'a Waislamu imetapakaa ulimwengu mzima, kuma radio inatangazwa na kuma television. Watu wenye kutawalia dini wamejifunika blanketi tu wameikaa. Hii ni bid'atu mustahdath, ni bid'a iliyozuliwa. Hii bid'a wameianzisha bid'a ya kusherekea uzao wa mtume baada ya Imam Shafi rahimahullah kufa miaka 500 kisha kufa, ndio ikazuliwa bid'a hii ya Maulidi Nabawi au uzao wa bwana mtume au wakati wa kuzaliwa mtume au nafasi aliyozaliwa mtume. Mtu anaposema Maulidi Nabii huwa analenga moja katika maana hizi tatu: uzao wa mtume, masdar mimi, au ismu zaman, wakati mtume aliozaliwa, au ismu makan, fasi mtume aliozaliwa. Tayib, siku ya tarehe 12 watu shetani kawapoteza. Usiku wa tarehe 12 ulikuwa ni usiku wa jana. Leo wao watasherehekea eti ndio usiku wa tarehe, huu ni usiku wa tarehe 13 wa leo. Usiku ndio uliumbwa kabla ya mchana. Hii Uislamu ni bid'a mbaya sana. Mtume miaka 23 ateremka Qur'ani, akatoweka akatoka dunia, Mola wake akamuita, akaja Abubakar Siddiq kama radhiyallahu anhu, alimuunga mtume zake. Abubakar Siddiq yeye alikuwa akiyatumia matumizi ya mtume, anaemea kwake na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kefule nyinyi leo kwa shehe gani mtaemea leo? Kama mtu akiwatumikieni nyinyi, kama hii kazi ilikuwa tunafanya ajili kwa tumeshaiacha. Haijuzu Muislamu kuwa mwizi wa fadhila. Mtume anasema Abubakari ameniunga kwa mali yake na kwa nguvu zake.
Hakuna yoyote ambaye niliyemwita katika Uislamu na ambaye nitauliza nitakujibu, ila Abubakar pale pale kumwambia pale pale akaslimu, na katika majina yake akaitwa Abubakar Siddiq, Abu aliyekuja mapema. Abubakar katika Uislamu kuja mapema sana, ndio akaitwa hilo jina la Abubakar Siddiq. Bakri manake mapema, baba wa mapema. Siddiq aliyemsadiki mtume kweli. Katika kisa cha Isra na Miraji ndio alipata hilo jina As-Siddiq, mkweli sana. Alimpenda mtume mapenzi makubwa sana, hayana kifani. Ingelikuwa kusherekea uzao wa mtume ni dini, kama mnachinjaga ng'ombe mbili mnachanga mji mzima, mavilioni wapi kumatanga, wallahi Abubakar angechinja ng'ombe 1000 yeye peke yake, kama ingelikuwa uzao wa mtume na kula wali ndio kumpenda mtume, Abubakari angechinja ng'ombe nyingi kuliko nini. Abubakari hakuchinja wala hakufanya. Akaja Umar wa mkono wa kushoto wa bwana mtume, nendeni mpaka hivi makaburi yao kule Madina yanafasiri mapenzi yao. Kaburi la mtume liko katikati, mkono wa kulia Abubakari, mkono wa kushoto Umar, ndio wamezikwa. Ng'ombe za kuchangisha na mchele, wengine mnapeleka mchele ule wa nani wa dizerua chenga, Abubakari angenunua ule safi akaeneza Madina nzima. Lakini medamu Abubakari wao ndo alimpenda mtume wa kufanya. Sasa we Muislamu wa leo, Muislamu wa maulidi, kuna watu wanaweka kanzu mbegi mpaka inapata baridi, haitolewi mpaka usiku wa maulidi, anatoa na mdomo. Tuma Wahabi hatumsalii mtume, wewe ndio unamsalia mtume. Inna lillah inna ilaihi rajiun. Hii bida Waislamu au uzushi wa kusherekea usiku wa kuzaliwa mtume, hii ni bid'a ilinukuliwa kutoka kwa Manaswara. Wao ndio walisherekea uzao wa mtume wao Isa. Waislamu nao wakasema tunapitwa, kwa nini washerekee Nabii Isa na sisi tusherekee uzao wa Muhammadi? Wakaleta bid'a walioinukulu kutoka kwa Manaswara kuhusu ile hadithi. Wala kusomeni kila siku hadithi tulala bwana mtume, ni muhimu tuisome hadithi hii. Latatabi'unna sanana man kana qablakum shibri bishibri wa dhiraa bidhiraa walau dakhalu juhura dhab ladakhaltumuh. Falyahudu wan-nasara ya Rasulullah qala faman, mwe umma wangu kuzua kwenu katika dini na upotevu wenu.